Shukrani kubwa kwa kupata madaktari wakata kutusaidia. Twashukuru mpaka saa hizi tunapata msaada, tushafanyiwa matibabu, twashukuru watoto wetu.
Nilipokuwa sijatibiwa ilikuwa hali ya mtoto wangu ni si shwari, alikuwa hawezi kuzungumza, hawezi kupumua kikawaida, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu anakula ice cream. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukurani kwa madokta walivyonisaidia katika hali niliyokuwa, na saizi naendelea vizuri, nashukuru Mungu si haba.
Nilikuwa nasumbuliwa na fuko la uzazi, lakini nashukuru tangu nilivyofanyia operation, nashukuru hali yangu iko vizuri. Tawashukuru madaktari wetu kwa msaada wao waliotufanyia.
Mtoto wangu mimi alikuwa anasumbuliwa kuhusu mkojo, hii chululu yake nilipomzaa ndo ilikuwa ndo hakojoi kama kawaida, akojoa hivi upande upande. Tena ndo tulipoambiwa kama dokta waje, madokta bingwa, ndo tukamleta huku akafanywa tiba. Tuwapongeza kwa msaada wao mzuri, Mwenyezi Mungu atawajalia, awawekee na imani hiyo hiyo, insha Allah kwa Mwenyezi Mungu atawalipia.
Kwa taasisi nyingine zije watusaidia wananchi wa Pemba na Wazanzibari wote kwa jumla.
Allah awazidishie na wao awape nguvu, ili na wao wazidi kusimama pamoja na sisi, tuwe kitu kimoja, watusaidie wananchi, kwa sababu matatizo bado tunayo mengi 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 sana, na wengine hali zetu ni duni chini kabisa. Kama hatujapata hivi, basi tunakwenda nayo na maji, twafa kabisa. Maanake hata kama hatufi, lakini tunateseka sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.